Masomo katika eneo la Kibra ni tata kufuatia ubomozi ambao ulifanywa siku 37 zilizopita, huku shule zikifunguliwa leo. Idadi ya wanafunzi waliofika shuleni ilikuwa ni ya chini mno, wengine wakielezwa kujitafutia nafasi kwingine. Caroline B na maelezo hayo.
Hali ya masomo katika shule ya msingi ya Love Africa iliyoko katika kitongoji cha Kibra ilikuwa ya kusikitisha, mwezi mmoja tu baada ya ubomozi kufanyika ili kutoa nafasi kwa barabara kuu kupitia eneo hilo. Idadi ya wanafunzi walioripoti shuleni ilikuwa chache mno. Baadhi ya madarasa yaliyosalia baada ya ubomozi sasa yamegawanywa kutoa nafasi kwa madarasa mengine.
Tunaelewana? Must take out your book, take out your pencil.
Darasa la 4 limegawanywa kutoa nafasi kwa darasa la pili na la tatu.
So some have shifted for new residents, but there are those who are near. We hope that they will join us. Children normally learn with the pointing and reading from the board. Since we have only one board, it is really difficult for us.
I remember when the tractors were moving around, these candidates and the pre-candidates, I saw them crying. It was quite sad.
Wanafunzi 26 walisajiliwa kufanya mtihani wa kitaifa shuleni humo, lakini wanafunzi 13 walifika shuleni, wengine hawajulikani waliko.
Wako nyumbani wanadhani shule itakujengwa upya, lakini hatujajua. Tumejitayarisha ndio, lakini tunaongoja walimu wetu watuongeze mambo fulani.
Believe that there is one day all these problems will be over.
Up to now, as I speak, even this morning, someone called, a parent called about the process you have made, about what you are planning to continue the school. But now, sometimes it becomes hard for us to answer.
Katika shule ya msingi ya Makina Self Help iliyo na takriban wanafunzi 300, wazazi walishauriwa kutafuta nafasi katika shule zingine, ikitazamwa kuwa madarasa yote shuleni humo yalibomolewa.
Ndio wanafunzi wanakujanga, lakini wakikuja wanakuja kuchukua textbooks mahali wanasomea. Unajua pia kuna textbooks. Tuliambiwa watoto waende kwa shule zingine before tutafute venye tutafanya. At least tukipata funds tunaweza jenga hii place ilibakia, hata kama ni rooms 8.
Taswira ni ile ile katika shule ya Saviour King. Harakati za ujenzi zimeshika kasi kujenga madarasa mapya. Wanafunzi wake walishauriwa kurejea shuleni punde tu ujenzi utakapokamilika.
Learning must continue. So we were planning after everything is cleared, like after all structures are done and latrines are done, then probably we can open the school on Monday.
Takriban shule 7 ziliathirika na ubomozi huo, wengine wao wakitarajia fidia, ahadi isiyokuwa na uhakika wowote. Caroline B, KTN News.